Nimekuwa nikishangazwa sana na kanisa la leo kwamba watu wanaoinuka kuambia ukweli eti wanaharibu Injili. Kwa inafika mahali kuna watumishi wananyoshoa vidole, na yamkini kuna baadhi ya wachungaji wanawaambia washirika wao, mjiepushe na mtumishi fulani na fulani na fulani, kisa tu wanahubiri ukweli. Aidha wakihofu kwamba hao watu watakapoisikia ile kweli watakimbia kutoka makanisani mwao. Sasa kuko wapi kuharibu Injili kupitia kuhubiri ukweli? Yaani mimi nikikwambia acha uzinzi, nimeharibu Injili? Mimi nikikwambia kwamba uponyaji hauuzwi, uponyaji unatolewa bure, ndio nimeharibu Injili hapo? Kwa asilimia kubwa watumishi Mungu anawainua kuambia ukweli. Kanisa la nyakati za leo hamuwapendi na hamuwataki, mkiwasingizia kwamba wanaharibu Injili. Yesu akalia mahali fulani alipoona mji wa Yerusalemu, akaiambia, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii. Ni mara ngapi nimetaka kukukusanya kama vifaranga. Watumishi wanapoinuka kuzungumza ukweli, tafsiri yake ni kwamba Mungu anataka awakusanye kama vifaranga, anataka alikusanye kanisa kama vifaranga, lakini Biblia inasema hawataki. Na kwengine anasema wakawapiga kwa mawe wale manabii waliotumwa kwao wawaambie ukweli. Kuna watumishi wanapigwa kwa mawe huko mitandaoni huko kwa sababu tu wanazungumza ukweli. Yesu akaulilia ule mji. Kitabu cha Timotheo wa pili 4:2 anasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa, karipia. Wewe unajua vizuri maana ya kukaripia. Mtumishi ambaye mara zote anakubembeleza bembeleza, huyo ni jini. Biblia anasema karipia. Sasa huwezi ukakaripiwa alafu ukawa na furaha. Ni Mkristo anayejitambua tu, akikaripiwa ndo anakuwa na furaha. Maana Biblia inasema usiyachukie marudia ya baba yako. Yaani Mungu anapokuadhibu kukurudia usichukie. Ni wachache wanaojitambua ambao hawatengenezi chuki pale wanapokaripiwa na kuambiwa ukweli, hata kama ana pesa. Biblia inasema karipia, kemea. Lazima watu ifike mahali mkemewe. Sasa watumishi wanakemea maovu yanayoendelea makanisani, wewe unasimama unasema wanaharibu Injili. Yaani niwaambie kitu kimoja. Kuna watu wanahisi mimi huwa nasukumwa na kikundi fulani cha watu kuzungumza ukweli. Mimi sisukumwi na mtu. Kwa habari ya kuhubiri ukweli, ndo asili yangu kuanzia nimeokoka. Mpaka ilikuwa inafika mahali makanisani naambiwa sina adabu, baada ya kukemea uovu ambao ulikuwa ukifanywa na wazee wa kanisa waliokuwa wakilitegemeza hilo kanisa, wamefanya dhambi. Mimi nikakemea, nikainukiwa, nikaambiwa huna adabu ibadani. Biblia inasema kemea. Wewe unayejizuia kukemea, wewe ni tayari umeshapotea. Maana kuna watu hawawezi kurudi kwa kuwapetipeti, anatakiwa akaripiwe, anatakiwa akemewe. Sehemu nyingine akasema anayedumu katika kutenda dhambi mkemee mbele za wote, ili wengine waogope. Kuna mtu ili dhambi aionee aibu imkimbie, lazima umkemee, lazima umkaripie. Sasa kwa nini mnasema watu wanaharibu Injili? Na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa hiyo unakuta miongoni mwa watu ambao wenyewe hawataki kukaripiwa, hawataki kuonywa, hawataki kukemewa, wanaibuka na mawe sasa. Oh, mtumishi fulani amekimbia shule, huyo dogo amekimbia shule. Sio kwamba amekimbia shule, ni vile hutaki kuambiwa ukweli. Watu wakikwambia ukweli utaanza kujaji elimu zao. Utafikiri kwamba Mungu anatumia watu kwa sababu ya elimu zao. Yesu hakusoma darasa hata moja. We ni nani bwana tubabaisha? Kwa watu wakiambiwa ukweli eti huyu ana level gani ya elimu huyu? Mbona bado mtoto mdogo sana huyu? Watu wakiambiwa ukweli, theolojia yake amesomea chuo gani cha Biblia? Wewe nikisoma theolojia inakusaidia nini sasa? Inakusaidia nini? Kama neno alipo ndani, theolojia itakusaidia nini? Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani, theolojia itakusaidia nini? Kwa amenena vyema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Kwa mimi ninataka niwaambie ukweli kwamba Mungu anapoinua watu wa kuwaambia ninyi ukweli ni kwa malengo awakusanye kama vifaranga na kuwaponya. Na tamko langu ni kwamba hakuna injili inayoharibiwa kwa sababu ya kusema ukweli. Watakaoona injili inaharibiwa ni wale ambao walitengeneza mifumo ya midhambi chini ya kivuli cha neno la Mungu, chini ya kivuli cha makanisa, walitengeneza mifumo ya dhambi. Kwa wakianza kufukuliwa kule walikojificha kwenye maovu, Wataanza kupiga kelele kwamba injili inaharibiwa. Wakianza kufukuliwa kule, wataanza kuwatahadharisha washirika wao kwamba kuna mashetani yameingia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hayo mashetani kazi yao ni kukemea dhambi. Ushakuona shetani anakemea dhambi? Yesu akanena vyema kwa habari ya hiki kizazi kwamba shetani hawezi kumtoa shetani mwenzake kwa sababu ule utawala wao, ule ufalme wao utafitinika. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea. Sasa Mungu alisaidie sana kanisa na kuliponya. Hakuna kitu kibaya ndani ya kanisa kama kiburi. Watu wakijaa kiburi, hawataki maonyo, hawataki kukaripiwa, hawataki kukemewa, na wengine wanachukia kabisa, wanaanza kukutengenezea zengo la kukuzushia uongo kwa sababu tu ya kuambiwa ukweli. Hiki ni kiburi cha uzima, ni kiburi cha ajabu sana ambacho adui amefanikiwa kukipenyeza ndani ya kanisa. Lakini hata hivyo hatutaacha kuambia ukweli, ili atakayepotea apotee kwa sababu ya kujitakia na sio apotee kwa sababu ya kutokufahamu. Kwa hiyo tutakuonya kwa habari ya mahali unapoabudu, tutakuonya kwa habari ya vitu ambavyo unatakiwa kuacha, na tutakuonya kwa habari ya mavazi unayovaa, tutakuonya kwa habari ya video unazopenda kutazama, tutakuonya almost karibia kwenye kila kitu. Huo wokovu wa kuwa huru kuiendea dhambi, mbingu haina utaratibu wa namna hiyo. Ndio maana Biblia ikasema tusiutumie uhuru wetu kuelekea maovu. Na mahali pengine akasema, je, tuzidi kutenda maovu ili neema izidi kuwa kubwa? Kuna watu wamejihalalishia maovu makanisani. Na ndio utakuta wanakuambia, ukiwaambia ukweli watakwambia unaua kanisa. Kwa wanataka kwamba mtu aendelee kufanya tu maovu leo, afanye maovu kesho, afanye maovu kesho kutwa, afanye maovu na mwaka ujao. Namna ya kumrudisha ni kumpetipeti kwamba unajua wewe ni mtu wa Mungu mzuri sana. Mtu wa Mungu mzuri sana angeenda kuzini kule, angeenda kuzini. Mtu wa Mungu mzuri sana angeenda kuua. Mtu wa Mungu mzuri sana angeenda kuiba. Eti unajua wewe ni mtu wa Mungu mzuri sana, Mungu anakupenda sana. Ni kweli Mungu anampenda, lakini kwa alichokifanya Biblia inasema anastahili hukumu, kwa hiyo ni lazima akemewe. Nini ambacho Paulo alikifanya kwa Petro? Petro mtume mkubwa ambaye hakuna mtumishi yoyote duniani kwa sasa anayemfikia Petro, alikemewa na Paulo mbele za watu. Sembuse wewe tu ambaye umeanza kutembelea kagari ka ajabu ajabu kenye sura ya ajabu, hapo tayari wewe ni matawi, usikemewe, usiambiwe ukweli. Who are you by the way? Unatembea kabaskeli sio kanini, tayari wewe ni matawi ya juu sana. Petro alikemewa, jitu lilotembea na Yesu hapa na hapa lilikemewa. Wewe ni nani? Na Paulo anasema alimkemea kwa sababu alichokuwa amekifanya Petro kilikuwa kinastahili apate hukumu. Wewe unazini, kwa nini usikemewe? Unatembea nusu uchi, kwa nini usikemewe? Unauzia watu mafuta na vifaa vya upako, kwa nini usikemewe? Unapindua injili kuhalalisha dhambi makanisani, kwa nini usikemewe? Wakati Petro alikemewa, we ni nani usikemewe? Kwa hiyo tutakukemea, tutakwambia ukweli, aidha utakubali ama hautakubali. Lazima ifike mahali kanisa litakalomuona Kristo ni lile kanisa litakalokubali kuishi injili ya kweli tu na sio kinyume na hapo. Amalizia kitabu cha Wagalatia 2:11. 2:11 na kuendelea. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, nilishindana naye uso kwa uso, kwa sababu alistahili hukumu. Kwa maana kabla hawajaja watu kadha wa kadha waliotoka kwa Yakobo, alikuwa kila pamoja na watu wa mataifa. Lakini walipokuja wao, akarudi nyuma akajitenga, huku akiwaogopa waliotahiriwa. Na hao Wayahudi wengine wakajigeuza pamoja naye. Hata na Barnaba pia akachukuliwa na unafiki wao. Unafiki wa Petro, unafiki wa Kefa ambao ulistahili hukumu, ule unafiki wake hata baadhi ya watumishi wakachukuliwa nao, ikiwa ni pamoja na Barnaba. Sasa nini ambacho Paulo akakifanya? Walakini nilipoona ya kuwa njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nini alichokifanya? Nikawaambia Kefa, nilimwambia Kefa mbele ya wote, ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi za mataifa, unajiita mtumishi, unafuata desturi za wapagani, wewe wala si za Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Na ukumbuke vile anasema Paulo, anasema nilishindana naye. Oh, rabu sana. Lakini leo tukinena unaambiwa watumishi kupalangana ninyi kwa ninyi, mnasababisha washirika watawanyike, kondoo watawanyike, kwa sababu kila siku mnapalangana ninyi kwa ninyi. Paulo anasema nilishindana na Petro na Kefa. Kwani mimi nimesoma vibaya? 11. Lakini Kefa alipokuja Antiokia, na alishindana naye uso kwa uso. Kwa kama sisi tukiongea ukweli tunashindana, acha tushindane hivyo hivyo uso kwa uso, ili mradi tu huyu Barnaba pamoja na wenzake wasichukuliwe na unafiki wa hao watu. Mungu awabariki sana, Mungu awape neema. Tuko hapa na tutawagonga kwa mjibu wa sheria za ufalme wa Mungu. Hatuwezi kuruhusu dhambi, Hatuwezi kuruhusu uchafu makanisani, hatuwezi kuruhusu uzinzi makanisani, heti kwa kigezo kwamba tukiwaambia ukweli tutaua makanisa. Watu watakaokufa kwa kuambiwa ukweli ni watu wasiojitambua na sio watu ambao wamedhamiria ndani yao kwamba tunataka kwenda mbinguni. Anasema kwamba usichukie kurudiwa na baba yako, wala usikasirike kwa sababu ya kukemewa naye. Mungu awape neema sana. Kama wasemaji wa serikali ya ufalme wa Mungu, tutaendelea kuambia ukweli yaliyo ya Mungu. This is Prophet Justine. Shalom.